Amen.
Una Mungu mwenye mamlaka ya ajabu. Anaandika mwandishi mmoja kwenye Biblia anasema waoga wote hawataurithi uzima wapi?
Wa milele.
Unakuwaje na hofu umeokoka? Unakuwaje na hofu wewe ndani yako una Mungu? Unamwelewa Mungu uliye naye aliyepasua bahari ya Shamu. Unamwogopa, unaogopa kitu gani? Kama alitengeneza njia pasipokuwa na njia, unaogopa kitu gani kwenye dunia hii? Unaogopa kitu gani? Kama aliweza kupasua, akapasua bahari. Kama aliweza kutengeneza chakula jangwani, nani umwogope? Nani umwogope kwenye dunia hii? Nani umwogope kwenye dunia hii? Nazungumza kwamba hata kama maisha yapande juu, tuna Mungu ndani yetu, tutaendelea kuishi.
Yes, hallelujah. Amen. Amen.
Tuna Mungu ndani yetu, tutaendelea kuishi.
Amen.
Hata kama gharama ziendelee kupanda, tunamwamini Mungu tuliye naye.
Amen.
Hatuishi kwa sababu ya mishahara, tunaishi kwa sababu tuna Mungu ndani yetu. Hatuishi kwa sababu tuna mishahara, tunaishi kwa sababu tuna Mungu.
Oh yes.
Badilisha perspective yako.
Yes.
Hata kama unapokea mshahara, hautaishi kwa mshahara. Naishi kwa sababu ndani yangu ninaye Mungu mwenye uweza na mwenye mamlaka, aliyeahidi kwenye neno lake yuko pamoja na mimi.
Amen. Yes.
Na wala hataniacha. Nani ni mhofu? Nani ni mwogope? Anaandika mwandishi anasema wakina nani? Si wana nyama walivyonikaribia wote wakafanya nini? Wakaanguka, kwa sababu ndani yangu niliye naye ni Mungu mwenye uweza. Sema amen.
Amen.
Ndani yangu nina Mungu mwenye mamlaka ya ajabu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Tunatangaza jioni ya leo ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Hatutaogopa chochote kwenye maisha yetu. Dunia ijapobadilika, lakini Mungu habadiliki.
Hallelujah. Amen.
Tunaye Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Amen.
Tunaye Mungu anayetengeneza njia pasipokuwa na njia.
Amen.
Tunaye Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia.
Yes. Amen.
Tunaye Mungu aliye mpaji kwenye maisha yetu.
Oh yes.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Konga na jirani yako, mwambie sitaogopa.
Sitaogopa.
Kama hakupi ushirikiano mtafute mwingine, mwambie sitaogopa. Nazungumza nasema sitaogopa. Mwambie sitaogopa.
Sitaogopa.
Hofu sio sehemu yangu.
Sitaogopa.
Sitaogopa wachawi, sitaogopa waganga, sitaogopa maisha, sitaogopa chochote kwenye maisha yangu. Nina Mungu niliyembeba kwenye maisha yangu. Hebu mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Hey, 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 hey.
Nazungumza habari za Yesu jioni ya leo.
Oh yes.
Nazungumza habari za Yesu jioni ya leo. Aliyezungumza kwa wanafunzi wake akawaambia, tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari.
Oh yes.
Nyakati zote niko pamoja na nyinyi. Kwenye majaribu niko pamoja na nyinyi.
Yes.
Uchumi upande niko pamoja na nyinyi.
Oh yes.
Na anazungumza nasema, sitawaacha yatima.
Yes.
Nitawaagizia nani? Msaidizi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Imani nyingine ni mayatima, kwa sababu viongozi wao walioanza imani hawapo.
Amen.
Ni mayatima. Lakini imani yetu, Yesu alizungumza, siwachi mayatima, nitawatumia msaidizi ambaye atakuwa pamoja na nyinyi nyakati zote.
Oh yes. Oh yes. Oh
Haleluya. Haleluya.
Jesus.
Ni ujasiri wa namna gani ukitambua ya kwamba nina Mungu ndani yangu? Ni ujasiri wa namna gani ukitambua ya kwamba Roho Mtakatifu aliyeahidiwa yuko ndani yangu? Nitamwogopa nani kwenye dunia hii? Nimwogope nani? Nani nimwogope? Nani nimwogope? Nani nimwogope? Ndani yangu nina Mungu mwenye uweza wa ajabu. Anakaa ndani yangu. Yuko ndani yangu.
Hebu sema yuko ndani yangu.
Yuko ndani.
Sema yuko ndani yangu.
Yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
Wakati Yesu anatabiriwa habari ya kuzaliwa na anazaliwa, anapewa jina Imanueli. Maana Imanueli ni Mungu pamoja. Mungu pamoja.
Nasi.
Manake katika uhakika Mungu anapomtuma mtu kwenye mission yoyote, anahakikisha hayuko peke yake, yuko pamoja na yeye. Kama ni mtumishi Mungu amekutuma mahali popote kufanya kanisa, kuchunga kanisa, hauko peke yako, uko na aliyekutuma Mungu.
Oh yes.
Kama ni Mkristo uko hapa unafanya biashara, kwa madamu una Mungu ndani yako, hiyo biashara iko kwenye mikono salama ya Mungu.
Amen. Oh yes.
Kama ni mama, kama ni dada, umeolewa kwenye ndoa, ndoa yako iko salama.
Amen.
Kwa sababu gani? Uko na nani?
Yes.
Kama unaishi kwenye nyumba yako ulionayo, uko na nani? Uko na nani? Nisikie sauti, uko na nani? Nisikie sauti tena, uko na nani? Nisaidie kumpigia Yesu makofi jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Niko na Mungu, niko na Mungu. Gonga na jirani yako, mwambie niko na Mungu, niko na Mungu, niko na Mungu, niko na Mungu. Mtafute na mwingine wa kulia na kushoto, mwambie jirani niko na Mungu. Mwambie niko na Mungu, niko na Mungu, niko na Mungu. Mtafute, mtafute, mwambie natangaza niko na Mungu, niko na Mungu. Siko peke yangu kwenye biashara, niko na Mungu. Kwenye ndoa yangu siko peke yangu, niko na Mungu. Kwenye huduma siko peke yangu, niko na Mungu. Kwenye ndoa yangu siko peke yangu, niko na Mungu. Kwenye familia, masomo yangu siko peke yangu, niko na Mungu. Nisaidie kumpigia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Yesu, mpigie makofi Yesu, mfalme wa ajabu ambaye kaburi lilimshindwa, yuko pamoja na sisi.
Amen.
Yuko pamoja na sisi. Naongea kwa ujasiri kabisa, yuko pamoja na sisi. Hebu badilisha, ondoa sisi, weka peke yako. Yuko pamoja na mimi. Ongeza tena, yuko pamoja. Sitaogopa chochote kwa sababu yuko pamoja. Sitamwogopa mchawi kwa sababu Yesu yuko pamoja. Sitaogopa waganga kwa sababu Yesu yuko pamoja. Sitaogopa gharama za maisha kwa sababu Yesu yuko pamoja. Nisaidie kumpigia Yesu makofi. Ongeza makofi mengine. Haleluya. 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 Hakuna raha duniani kama ukijua uko na Yesu. Nazungumza na kijana unayenisikiliza.
Amen.
Nazungumza na mama na babu unayenisikiliza.
Amen.
Hakuna raha kwenye dunia hii kama ukijua uko pamoja na Yesu.
Oh yes.
Haijalishi uko wapi. Haijalishi uko wapi. Inamata sana kwa sababu uko na Yesu. Haleluya. Haleluya. Haijalishi uko wapi, maadamu uko na Yesu, wala hautaogopa chochote. Sema amen. Hata kama niko shimoni, maadamu niko na Yesu. Hata haijalishi niko gerezani, lakini maadamu niko na nani? Hata kama niko kwenye hali ngumu, lakini maadamu niko na nani?
Na Yesu.
Nitaendelea kumwamini Yesu kwenye maisha yangu.
Oh yes.
Nisaidie kumpigia Yesu makofi.
Amen.
Huu ni ujasiri tulio nao. Haya ni maneno ambayo Mungu anazungumza mara kadhaa kwa habari ya watu aliowaita kwenye wito maalum na wito wa jumla. Anawahakikishia kitu cha kwanza kabla haujaenda kwenye hiyo field, niko pamoja na wewe.
Amen.
Hauko peke yako kwenye hiyo kazi.
Oh yes.
Umeajiriwa kwenye hiyo ofisi, hauko peke yako, uko na nani?
Oh yes.
Umeolewa kwenye hiyo familia, hauko peke yako, uko na nani?
Na Yesu.
Hauko peke yako, uko na nani?
Na Yesu.
Uko mahali popote unapoishi, hata kama wamesema hiki ni kijiji kisichoeleweka cha wachawi, lakini maadamu niko na Yesu, Yesu wangu atajulikana mahali nilipo.
Oh.
Lazima Yesu niliye naye na ajulikane kwenye maisha yangu.
Amen.
Amen.
Paulo anazungumza maneno ya msingi sana.
Oh yes.
Ile kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Anazungumza maneno ya msingi sana Paulo. Napomalizia hapo. Paulo anazungumza, anasema ya kwamba nalo niliaminilo ndilo hili, ya kwamba aliyeanzisha kazi. Hebu sema kazi.
Kazi.
Usiseme kidogodogo, teremsha kabisa, sema kazi.
Kazi.
Hili ndio niliaminilo, ya kwamba aliyeanzisha kazi, aliyeanzisha kazi ataikamilisha. Ataikamilisha. Haya ni maneno ambayo Paulo anazungumza ya kwamba huu ndio ujasiri na uhakika nilionao kwenye hii huduma ambayo Mungu ameniita, kwenye hii kazi ambayo Mungu ameniita. Mwanzoni yamkini nilikuwa mtu naitesa kanisa, lakini Yesu amenichagua. Paulo ni mmoja mtu evidence kubwa sana ambaye Mungu amemchagua, Yesu amemchagua, amemtokea, si kwa sababu ya matendo mazuri. Ameokolewa huku akiwa analitesa kanisa, akiwa anafanya maovu, lakini katika hiyo hali hiyo hiyo Mungu alimpenda. Na kama Mungu alimpenda akamchagua katika hiyo hali, Mungu akamtengeneza. Naomba nikwambie, kuna watu wanaogopa sana. Anasema mimi yamkini dhambi zangu hizi nimefanya maovu mengi, nikienda kanisani watanifikiriaje? Nikienda kwa Wakristo watanifikiriaje? Nikienda kuokoka watakufikiriaje? Nakwambia kwamba njoo ulivyo, Yesu atakubadilisha. Usitafute kujibadilisha mwenyewe, hautaweza kujibadilisha mwenyewe. Njoo kwa Yesu, atakubadilisha na hali ulionayo. Haijalishi yamkini umekuwa ni kahaba kupindukia, njoo kwa Yesu atakubadilisha. Haijalishi umekuwa ni mrefu kiasi gani, njoo kwa Yesu katika hali ulionayo. Yesu anabadilisha watu, na anapobadilisha anawaita katika wito maalum wamtumikie, na anapowaita katika utumishi anahakikisha ya kwamba niko pamoja na wewe. Anapomtokea Mungu, anapomtokea Musa, anamwambia Musa, anamuuliza nitakapofika huko niwaambiaje aliyenituma ni nani? Anazungumzaje Musa? Anasema ukiwaambia, ukifika waambiaje?
Niko ambaye niko amenituma.
Niko ambaye,
Niko amenituma.
yani aliyekuweko hata tangu ulimwengu haujaumbwa. Amefanya nini?
Amenituma.
Niko. Niko. Manake niko pamoja na wewe.
Yes.
Baada Mungu kunifundisha sana kujua juu ya somo hili kwa miaka mingi iliyopita, nimekataa kwenye maisha yangu, sitaogopa chochote kwenye maisha yangu.
Oh yes.
Siogopi chochote. Siogopi kwa sababu nina hela. Naogopa kwa sababu ndani yangu na mwenye hela zaidi ya hela zote, ambaye ni Yesu Kristo, yuko ndani yangu.
Oh yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Na jioni ya leo kwa neema ya Mungu ambaye amenituma kuzungumza na wewe, nipo kukutangazia kwamba huyu aliyetangaza wakati huo yuko pamoja na wewe.
Oh, yes. Oh, yes.
Na anatamani kutembea pamoja na wewe. Yamkini uko hapa, yamkini unanisikiliza mahali, ulikuwa bado hujamkaribisha Yesu ndani yako effectively. Amua jioni ya leo kumkaribisha atawale maisha yako. Na anapotawala maisha yako, yeye huyo huyo amehakikisha niko, niko, niko pamoja na wewe. Haleluya. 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 Binti huko hapa wanakuambia miaka imeenda. Mwambie hata kama imeenda, niko na Mungu. Niko na Mungu. Majira yakifika ya Mungu atafanya ndani yangu, kwa sababu niko na Mungu kwenye maisha yangu. Sina shaka ndani yangu kwa sababu niko na Mungu. Niko na Mungu. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa wanadamu ndio kuna kuchelewa. Madamu niko na Mungu sina shaka, sina wasiwasi. Comfortable kabisa. Ingekuwa natafuta na kitu naandika 4 kabisa. Haleluya. Haleluya. Niwahi kuzungumza mahali nikasema, huyu Yesu tuliye naye kama watu wengi tungejua, tungekuwa tunatembea kifua mbele kwa namna ya ajabu sana. Ukimpata Yesu umepata vyote. Pata Yesu umepata vitu vyote. Vyote, vyote, vyote unavyovihitaji. Vyote unavyovihitaji. Changamoto wa Kristo. Kisikia tu paa lake limeanza kuchafuliwa kule juu.
Na hapa nimeisha kabisa, nimeisha. Mimi nishasema ucheze kule kwenye bati. Kama umenichafulia usingizi wangu, natafuta na shuka nyingine ya pili. Siamki kuomba na kukemea. Na nipotezea muda wangu, nitamaliza nani, nitamaliza muda. Mimi sifanyi hivyo. Sifanyi hivyo. Aje mchawi kujaribu. Eti niamke niombe. Hapana. Sababu niliye naye ndani yangu ni mkuu zaidi ya ulimwengu ninaoishi. Ana uwezo wa ajabu sana. Anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 14:14 ya kwamba nanyi nitawapigania nyinyi, alafu mtanyamaza kimya, manake hamtaongea chochote, kwa sababu mimi niko ndani ya hicho kitu.
Kimya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nakwambia jioni ya leo, haijalishi ya kwamba uko unaishi dunia ya ngapi, lakini Mungu uliye naye atakutambulisha mahali popote. Anaweza kutambulisha mahali popote. Anaweza kutambulisha mahali popote. Tunapata changamoto mara kadhaa za watumishi kadhaa. Mwingine anafikiria kwamba ili nianze huduma yangu na kanisa langu kubwa, ngoja nilianzie center fulani, mahali fulani mjini, ndio Mungu atanipanua. Kama una Mungu, mahali popote Mungu anaweza kukuinua.
Oh yes.
Hata kama uende mahali unapotarajia utafika mwenyewe, yamkini ni center, lakini kama hauna Mungu unaweza kaishia kukodisha chumba alafu baadaye mambo yasiende.
Oh yes.
Lakini inamata sana ndani yako uko na Mungu. Mwambie jirani yako, niko na Mungu.
Niko na Mungu.
Nimechagua kuwa na Mungu ndani yangu.
Nimechagua kuwa na Mungu.
Aliyeahidi akasema kwa wanafunzi wake, tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Maana yake milele na milele.
Oh yes.
Siku zote, nyakati zote, wakati wote. Iwe ni usiku niko pamoja, kwenye gari niko pamoja, njiani niko pamoja, kwenye jaribu niko pamoja, kwenye wakati mgumu niko pamoja, niko pamoja na wewe.
No. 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 No.
Manake sina historia ya kukuacha. Yesu hana historia ya kumwacha mtu. Oh, shangaa kuna mtu anaomba Mungu nikumbuke. Haujamuelewa Mungu unayemuomba. Maanake ukiomba Mungu nikumbuke, unawakia kwamba Mungu ana uwezo wa kusahau. Mungu ana uwezo wa kusahau. Biblia inazungumza kwamba kama mwanamke anaweza kasahau kumnyonyesha mtoto, mimi naweza nikasahau. Maanake Mungu hana historia ya kumsahau mtu. Hana historia ya kumsahau. Yale ni maombi ya mtu ambaye hana imani, hajamuelewa Mungu aliye naye. Mungu nikumbuke. Halafu Mungu yuko ndani yako, anakukumbukaje sasa kwa mfano? Anakukumbukaje kwa mfano? Mungu nikumbuke. Maombi ya mtu ambaye haujamuelewa Mungu aliye naye. Tunaomba watu tukiwa tuna uhakika, Mungu asante kwa sababu uko pamoja na mimi. Asante kwa sababu katika hii nyakati uko pamoja na mimi. Hata kama naona hali haieleweki, lakini na uhakika katika hili Mungu yuko pamoja na mimi. Ninapomalizia nizungumze hivi. Moja ya ahadi ya muhimu ambayo Yesu aliahidi wakati anaondoka, anasema mimi yanipasa niondoke, lakini ninapoondoka nitawaletea msaidizi. Na huu msaidizi haji kwa ajenda nyingine, anakuja ili kunidhihirisha mimi, lakini pia atahakikisha yuko pamoja na nyinyi. Manake katika wakati tulionao, dispensation tulionayo, tuko pamoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetenda kazi katika nyakati tulizonazo. Kama Mkristo, kama kijana, unatamani kuishi maisha ya ushindi, tamani maisha yako kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Tamani maisha yako kutawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nimesoma Biblia kwa neema ya Mungu aliyonipa, kwa utafiti niliofanya, kuja kugundua Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea nini?
Nguvu.
Ahadi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na ukisoma Biblia yako, Wanafunzi walikaa pale wakisubiri ile ahadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Hawakuweza kufanya chochote kile bila nini?
Nguvu.
Bila nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Hawakuweza kufanya lolote lile bila ahadi ya Roho Mtakatifu kutimia ndani yao.
Oh yes.
Walikuwa waaminifu sana. Na nimesoma kwenye Biblia, na tunaosoma Biblia utaungana pamoja na mimi, mara baada ya hawa wanafunzi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo tunapoona hao wanafunzi wanaanza kufanya ile agizo ambalo Yesu alikuwa amewaagiza. Manake bila ahadi ya Roho Mtakatifu hawakuweza kufanya jambo lolote. Tumesoma siku ya kwanza, tumefundishwa hapa. Siku ya pili leo tumekuwepo kwenye mafundisho pia, na masomo mbalimbali yamefundishwa ya uchumi, habari ya utumishi. Naomba unisikilize kwa makini. Hautaweza kufanya utumishi wako effectively pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hautaweza kufanya biashara na maono ulionayo ambayo umeandika, ambayo mwalimu akafundisha hapa siku ya jana ukayaandika, yakaweza kufanikiwa kama ndani yako hauna Roho Mtakatifu. Tuna watu wengi sana ambao anatamani kurashi kwenye ministry, anatamani kurashi kwenye huduma, lakini roho yake bado haijaandaliwa na roho yake haijapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Hawa ndio ambao ni wepesi, akikutana changamoto yoyote ile anakata tamaa, anarudi nyuma, anaona kana kwamba Mungu hakumuita. Kwa sababu wakati anafanya kile alitamani kufanya kwa nguvu zake, alitamani kufanya kwa sababu ya elimu yake. Nikwambie, wanafunzi walikaa darasani, Yesu aliyofundisha kwa miaka mitatu na nini na nusu. Tungekuwa tunazungumza leo habari ya vyuo vyetu, grade yetu ya Tanzania, ili mtu ahesabika amesoma degree ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Wa Tanzania wenzangu, miaka mingapi? Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Maanake hawa wanafunzi walikuwa kwenye chuo cha nani? Cha Yesu.
Oh, yeah.
Kama mafundisho walikuwa nayo darasani, Yesu amepitisha, amewafundisha sana. Mathayo sura ya kwanza mpaka sura ya 7 kienda mpaka ya 8, Yesu anaweka msingi. Baada ya hapo, ukifuata ile sura, Yesu anaanza kuwaonesha kwa vitendo baada ya kufanya miujiza. Na baada ya hapo kuna kitu kingine kinachofuata, anaanza kuhubiri Injili. Lakini kilichoanza cha msingi hapa ni mafundisho. Naomba nisikilize tena kwa makini sana. Mafundisho au elimu bila nguvu za Roho Mtakatifu ni sawasawa na kazi bure. Naomba nirudie tena. Maarifa, elimu bila nguvu za Roho Mtakatifu ni kazi bure. Tungekuwa tunatafuta kwenye Biblia wale watu waliokuwa wamesoma, walikuwa ni Mafarisayo. Walikuwa wanalielewa neno vizuri sana. Walikuwa wanaelewa vizuri sana neno kwa sehemu yao, Mafarisayo na Masadukayo. Lakini walikosa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata ukisoma ile Mathayo sura 10, Yesu alipoanza kuwatuma wanafunzi wake, akawapa maelekezo haya na haya, wakafanya, lakini hawakufanya effective. Ndio maana kuna mahali walipoenda kuombea watu, baadaye mapepo yakashindwa kutoka. Haleluya. Lakini tunaona baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu walifanya huduma iliyokuwa so very powerful.
Oh yes.
Ambayo ilikuwa na impact kubwa kwenye ile jamii, mpaka watu wakashangaa, Petro amesomea wapi na elimu hana? Lakini alifanya yale kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Nguvu za Roho Mtakatifu inapoingia ndani ya mtu zinampa ujasiri wa kutokuogopa chochote kwenye dunia hii na ulimwengu tulionao. Kwenye dunia hii na kwenye ulimwengu tulionao. Namaliza kwa kuzungumza hivi. Natamani sana, ni shauku yangu kwa kijana, kwa mtu ambaye umenisikiliza jioni ya leo, tamani ndani yako kutawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Ili huduma, ili biashara yako unayoifanya iwe powerful. Tamani kutawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuhitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuhubiri. Hata kwenye biashara tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kwenye kazi zetu ofisini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kujua ya kwamba nini kinachoendelea, wanakuwazia nini kwenye biashara yako. Unapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, watu wengine wanaishia kuzungumza habari ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni sehemu ya chini sana.
Lakini Roho Mtakatifu anapotawala ndani yako, manake anakuongoza kila wakati. Ukiongozwa kwa Roho hauko chini ya sheria. Haleluya. Manake sisi tuliokoka, sisi kama vijana, kwenye maono, mipango tulionayo, tutamani kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatamani kuleta impact kwenye generation tulionayo, tutamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatamani kuona uamsho kwenye huduma, kwenye makanisa, tutamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatamani kuona mafanikio kwenye maisha yetu, tutamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo Mungu ameahidi kupitia Kristo Yesu, ya kwamba akija huyu atanihakikishia mimi. Maana katika wakati tulio nao anayetenda kazi ni Roho Mtakatifu. Haya yote niliyozungumza huko mwanzo ya kwamba usiogope, uwe na ujasiri ndani yako, yanahitaji msingi wa Roho Mtakatifu. Akiingia ndani yako, ukamfahamu Mungu vizuri, ukamfahamu Kristo vizuri, ukaielewa vizuri imani tulionayo, ukajawa na Roho Mtakatifu, hii dunia hii wanaweza kukuona kama vile mtu ambaye haueleweki. Lakini haya yote kwa sababu ndani yako umejawa na Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tamani kuomba na watu jioni ya leo ambao katika haya ambayo nimeyazungumza, ambayo Mungu amenipa jioni ya leo, natamani kuomba na watu ambao wanasema tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji kumuona Mungu namna ambavyo hatujawahi kumuona kwenye maisha yetu. Tunatamani kuexperience nguvu ya Mungu kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye familia zetu, the way ambavyo hatujawahi kumexperience huyu Mungu. Nimezungumza, inawezekana toka mwanzo haujanielewa, lakini msingi wangu na somo langu ambao nimezungumza kwa huu muda wote ni juu ya habari ya uhakika wa kuwa na Mungu. Assurance. Assurance ya kuwa na Mungu. God providence. Unatamani, una shauku, unatamani, natamani nimuone Mungu kwa viwango, kwa viwango. Nimechoka kuwa mtu wa kawaida. Na Mungu hahitaji watu wa kawaida. Nimechoka, yani nimechoka yale maisha ya kawaida. I'm so tired. Natamani kumexperience Mungu kwa namna nyingine. Nimechoka, nimechoka. Natamani kumexperience Mungu. Natamani kwenye eneo langu la biashara, ninatamani Mungu aonekane kwa viwango vingine. Kwenye huduma nilionao natamani Mungu aonekane kwa viwango vingine. I'm so tired. I'm so hungry. My desire is to see God. Hallelujah, hallelujah. Yes, waimbaji mnaweza mkatuongoza katika wimbo ambao Roho Mtakatifu anawapa. Nahitaji nguvu za Mungu, nahitaji nguvu za Mungu, nahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji haya niliyozungumza yawe ya sehemu yako. Uwe na ujasiri. Jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu. Yes Lord, yes Lord. Unapokuja hapa, achilia moyo wako mbele za Bwana. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Usinitizame mimi, mwangalie Mungu ambaye ametamani afanye jambo ndani yako la tofauti. Yes Lord.
Shuka tena.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Shuka tena.
Hallelujah.
Shuka tena.
Za Bwana. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana ukiwa umekabidhi moyo wako mbele za Bwana. Tunazitaka nguvu zako Bwana. Tumechoka kuwa vijana wa kawaida. Tumechoka kuwa watu wa kawaida.
Kama siku ya
Roho shuka tena.
Kama siku ile
Si Roho shuka tena.
Kama siku ile,
Kama siku
ya
Pentekoste. Roho shuka tena.
Kama siku ile, siku ya Pentekoste.
Bwana anaangalia kiu ya moyo wako. Kama ni mwimbaji, Bwana anaangalia kiu ya moyo wako.
Tena shuka
Kama ni mhubiri, Bwana anaangalia kiu ya moyo wako.
siku ya Pentekoste.
Biblia inatupa mfano wa mtu aliyekuwa mjenzi ambaye alitawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu nyakati za Musa.
Shuka kama siku ile,
Manake katika kila eneo tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zinazoweza kutupa ujasiri.
kama siku ile,
Yes. Hiyo nguvu iko juu yako, hiyo nguvu iko juu yako, hiyo nguvu ya Bwana iko juu yako. Pokea wewe mwenye kiu, pokea hiyo wewe mwenye kiu. Hiyo nguvu ya Mungu iko juu yako jioni ya leo. Hiyo nguvu ya Mungu iko jioni ya leo, iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako. Pokea. Naashiria hiyo nguvu ya Bwana, naashiria hiyo nguvu ya Bwana juu yako sasa. Naashiria hiyo nguvu ya Bwana jioni ya leo. Naashiria nguvu ya Bwana jioni ya leo. Naashiria hiyo nguvu ya Bwana juu yako. Usisubiri, siweke mikono. Nguvu ya Bwana iko mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo. Ukabidhi moyo wako mbele za Bwana. Hiyo nguvu ya Bwana iko juu yako. Receive the touch of the Holy Ghost. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana iko juu yako. Pokea, pokea, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Rapashakarababababaseke ria mama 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 stekarabayeka rakakakakakakakakaseke rikasakarabababaseke rakakakasakarabayekeseke rakakakaseke. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, take control, take control, take control, take control. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako kwa watu hawa waliofungua mioyo yao. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako kwa huyu mtu anayekuhitaji, huyu mtu mwenye kiu jioni ya leo. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Ujaza hiyo nguvu, jaza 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 hiyo nguvu ndani yako. Rakasaka rekekekeke rabayakataka rakakakaseke. Receive, receive the power of Holy Ghost. Pokea hiyo nguvu ya Bwana ndani yako, pokea hiyo nguvu ya Bwana ndani yako, pokea hiyo nguvu ya Bwana ndani yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya Bwana ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu ya Bwana. Uchawi Hiyo nguvu ya Bwana ndani yako. Rakasekeria baka rakakaseke rabababasekeria bakataka rakakakateke riapaseke ramamamaseke rikataka rababaseke riabaka. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Shekarabayeketaka. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ndani yako, pokea hiyo nguvu ndani yako. Endelea kumimina moyo wako, endelea kumimina. Liko jambo inafanyika kwenye ulimwengu wa roho, liko jambo inafanyika kwenye ulimwengu wa roho, liko jambo Bwana analifanya ndani yako, analifanya kwenye huduma yako, analifanya kwenye huduma yako. Achia moyo wako, usijizuie. Achia moyo wako kwa Bwana, achia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Achilia moyo wako kwa Bwana. Hiyo huduma sio ya kwako, ni huduma ya Bwana. Bwana anatamani kuweka uhakikisho ndani yako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, ndoa pasipokuwa na Bwana, pasipokuwa na nguvu za Bwana ni kazi bure. Huduma bila kuwa na nguvu za Bwana ni kazi bure. Achilia moyo wako kwa Bwana. Shekarababaseka ramamama seke. Baba, tuko tayari, tuko tayari. Fanya ulichokusudia jioni ya leo, fanya ulichokusudia jioni ya leo, fanya ulichokusudia jioni ya leo, fanya ulichokusudia jioni ya leo. Raba ya kasekeriaba. Fanya ulichokusudia jioni ya leo, fanya ulichokusudia jioni ya leo, fanya ulichokusudia jioni ya leo. Marakasekeria bayaka rababa sekeria baka. Kuna watu Bwana anawainua jioni ya leo. Kuna watu Bwana anawainua jioni ya leo. Kuna watu Bwana anawainua jioni ya leo. Kuna watu Bwana anaweka alama kwenye utumishi wao. Kuna watu Bwana anawapa majibu walioomba muda mrefu jioni ya leo. Sheka raba sheka rama mama shekeria baka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi ya Baba. Hii ni haki yetu. Hii ni haki yetu, ni haki yetu, ni haki yetu. Hatuji kuombaomba, tunakuja tukiwa na uhakika. Hii ni ahadi. Wewe Mungu ni mwaminifu kwa neno lako. Unasema unapolituma neno lako halitakurudia bure. Rapasekeria bayaka. Wewe ni mwaminifu kwa neno lako. Ulichokiahidi unakitimiza. Uliahidi kutupa msaidizi, ulituahidi kutupa Roho Mtakatifu. Tuko kwenye nyakati za mwisho ambazo Bwana hatuwezi kufanya lolote kwa nguvu zetu. Rakasheke, we rely on your Holy Spirit. We yield ourselves before you, Lord. Makasekeria baka, achilia moyo wako kwa Bwana. Rapasekeria bakataka risekerebeyeketaka lepapapapaseke rekeseke. Touch, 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 touch. Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana. Lakasekeria baka. Bwana anakuinua, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua jioni ya leo. Malakasekeria baka sheria bayakataka lapasekeria mande rakasekeria bayakataka rakasekeria. Kujiachilia kwa Bwana. E Bwana, kama kuna roho zilizowakamata mashemasi, mnaweza mkanisaidia. Kama kuna watu mnaona, mnaweza mkanisaidia, mnaweza kanisaidia, nisaidie, nisaidie. Kiongozi aliyeko hapo, unaweza kanisaidia. Lakasekeria bakataka ramasekeria bayakataka. Bwana yuko kazini. Usimwangalie jirani yako, wewe jiachilie kwa Bwana. Wewe jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Usio wakati wa kumwangalia jirani yako, wewe jiachilie kwa Bwana. Rapasekeria bayaka rapasekeria bayakataka rakakakakakakaseke ria karabayeke sekeriaba Lekesekeriabayakataka. Nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako tunazihitaji, nguvu zako tunazihitaji, nguvu zako tunazihitaji. Lekesekarabayeke lakatakarabayekeseke lekekekesekarabayeke riakaseke. Tumechoka kuwa mahali tulipo. Lekasekeriaba. We believe you, Lord, for the best. Malakasekeriabayekeseke rakaseketekeseke. We believe for something big. Lamakasekeriabakeseke. In our ministry, we believe you, Lord, for something big. Lamakasekeria rakakakaseke. Achilia moyo wako kwa Bwana. Yes, liko jambo Roho Mtakatifu analifanya ndani yako. Kama wanafunzi walisubiri ahadi ya Roho Mtakatifu, wewe ni nani ufanye ukiwa peke yako? Wewe ni nani ufanye huduma ukiwa peke yako? Wewe ni nani ufanye biashara ukiwa peke yako? Wewe ni nani ufanye huduma ya uimbaji ukiwa peke yako? Hauwezi ukafanya ukiwa peke yako ukawa very successful. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Lama sekeria bayaka rama sekeria. Baba, tunakushukuru kwa hii ahadi nzuri uliotuahidia, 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 uliotuahidia. Tunaipokea hii ahadi ya Roho Mtakatifu kuwa ni ya kwetu. Lekarabayekeseka. Asante kwa hayo mafuta ambayo wewe Bwana unayachilia kwa watu wako, unayachilia kwa watu wako, unayachilia kwa huyu dada. Haya mafuta unayachilia kwa huyu dada kwenye uimbaji, kwenye huduma, unayoyachilia kwenye new season aliyonayo, kwa huyu kaka, kwa huyu kijana wa kiume na wa kike. Ra shekeria masheka. Tumechoka kuwa watu wa kawaida, tumechoka kuwa watu wa kawaida, tumechoka kuwa watu wa kawaida, tumechoka kuwa watu wa kawaida. Lama shekeria bayeseke. Tumechoka kuwa watu wa kawaida. Lama sheke. Tumechoka huduma zetu kuwa za kawaida. Tumechoka, tumechoka. Lama shekeria bayaka. We believe you, Lord, for something big. Lama seria. Yes. Pokea hiyo nguvu. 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 Hiyo nguvu itakayoenda na wewe mahali popote. Hiyo nguvu itakayoenda na wewe mahali popote. Hiyo nguvu itakayokuwa pamoja na wewe mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote. Lekaseke, huu ni ujasiri nilio nao. Rakaseke, ninaye Mungu ndani yangu. Huu ni ujasiri nilio nao. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Rama shekeria bayaka lekarabayekeseke lekasekarabayeketeke. Fanya e Bwana ulichokusudia. Usimwache uliyemkusudia jioni ya leo. Usimwache uliyemkusudia jioni ya leo. Aliyekamatwa mahali popote, yamkini ziko nguvu zimemkamata. Aliyekamatwa na nguvu zozote zinamwachia jioni ya leo, zinamwachia jioni ya leo. Nguvu za giza, hofu, hofu iliyotawala ndani yake inaondoka, inaondoka, inaondoka. Hiyo hofu, hiyo hasira iliyokamata moyo wake, hiyo hasira ambayo haitokani na Mungu, hiyo hasira ambayo haitokani na Mungu inaondoka. Hiyo hofu isiyotokana na Mungu inaondoka jioni ya leo. Shakaraba shekama ramamama seke riabayakataka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Shakarabayeke. Unasema kila pando usiolipanda wewe utaling'oa. Kila pando ambalo adui amepanda ndani ya watu hawa kuwazuia wasiende hatua nyingine linaondoka. Hali ya mazoea inaondoka. Lakasekeria bayakataka rakaseke. Kiburi, Ondoka maseke lekeseka, kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Kiburi kinaondoka, kiburi kinaondoka, kiburi kinaondoka. Rakaseke magomvi sekarabaye. Roho Mtakatifu, tumekuruhusu ufanye kazi yako, tumekuruhusu ufanye kazi yako. Malakaseke, kama kuna watu umewaita, umewakusudia, e Bwana, wamekuwa na mashaka, hii ni saa yako jioni ya leo, e Bwana, ya kusema nao, ya kuwapa uhakikisho. Lekeseka ramakaseke rabayekeseke. Kama kuna watu umewaita, e Bwana, wamekuwa na mashaka na wasiwasi, wape uhakikisho. Sema nao ya kwamba, e Bwana, wajue ya kwamba uko pamoja nao. Kama kuna mtu umemwita kwenye huduma, umemwita kwenye biashara, kwenye hiyo ndoa, sema naye jioni ya leo ajue ya kwamba wewe uko pamoja na yeye. Uliyeanzisha kazi utaikamilisha. Hatuna mashaka ndani yetu, kwa sababu tuliyekubeba ni mkuu zaidi ya wakuu wa dunia hii. Malakaseke lakatakaraba seke. Mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi afanye alichokusudia. Mpe Mungu nafasi afanye alichokusudia jioni ya leo. Mpe Mungu nafasi afanye alichokusudia jioni ya leo. Lekaseka malakaseke riabayaka malakaseke manderebeyekeseke lakarabayekeseke riaba manderebeyeketekeriabayaka shekaramama manderebeyekataka lamamande shaka lekarabayekeseka ramamamaseke. Nguvu za giza zinaondoka, nguvu za giza zinaondoka, mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Lamandekeseke lakataka, nguvu za giza zinasalenda. Lakaseke rakaseke, sio mahali pako hapa, ondoka mara moja na wachie, ondoka mara moja na wachie, ondoka mara moja na wachie, sio mahali pako hapa, ondoka mara moja katika jina Yesu. Asante Mungu kwa kumweka kwa huru. Asante kwa uhuru ambao wewe Bwana unafanya. Asante, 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 asante. Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili alizonitendea? Sema mimi nimrudishie nini Bwana, oh, kwa wema na fadhili
Ulizonitendea
Sema mimi nimrudishie nini Waimbaji tunaweza kuimba pamoja.
Bwana, wema na
Fadhili zako ulizonitendea.
Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na Fadhili zako ulizonitendea. Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Amenipenda bila gharama, amenichagua katika hali ya uovu.
Mimi
Nilikuwa sistahili, akanistahilisha.
Bwana kwa wema na fadhili zako
Nilikuwa nimetengwa, akanikubali. Nilikuwa sifai, akanifanya upya.
mimi nimrudishie nini Bwana
Nikurudishie
kwa wema na fadhili zako
nafasi.
ulizonitendea. Say mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako alizonitendea, sema mimi
Nilikuwa mwenye dhambi, Yesu ukanikubali. Nilikuwa sifai kabisa, umeniheshimisha wewe,
kwa wema na fadhili zako alizonitendea.
umenipa jina katikati ya watu wenye majina, umenipa heshima katikati ya watu wenye heshima,
Imba mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako
umenipa afya katikati ya wagonjwa,
alizonitendea,
umenipa uhai katikati ya watu wengi.
mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako
Fadhili zako.
alizonitendea, alizonitendea. Imba mimi nimrudishie nini Bwana
Hii ni shukrani yangu mbele zako, e Bwana, wewe uliyeniheshimisha, wewe uliyenikubali, uliyeniheshimisha na kunipa jina, wewe uliyeniinua,
nimrudishie nini Bwana
uliyenitambulisha.
kwa wema na fadhili zako imba mimi nimrudishie nini Bwana
Fadhili zako.
imba mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili, kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Imba mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Imba mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili,
Uko hapa au uko online unatufuatilia, haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ni saa yako na huu ni wakati wako. Yesu anakuhitaji uje kwake jinsi ulivyo. Anakuhitaji uje jinsi ulivyo. Ametupenda kabla hatujampenda. Ametukubali katika hali zetu za uovu. Nimetumia dakika nyingi kuzungumza na wewe kwa habari ya uhakika wa Mungu kuwa pamoja na sisi. Huu uhakika wa Mungu kuwa pamoja na sisi hauwezi ukaja kwako na ukawa kwako kama haujaanza na kumkaribisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili neno haliwezi likawa effective kwako kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kuita saa hii, kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unatamani jioni ya leo Au saa hii na wakati huu mahali popote ulipo kwa ajili ya kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Kuokoka sio kubadilisha dini. Kuokoka ni kupokea uzima kutoka kwa Kristo Yesu aliyetufia katika hali za dhambi. Ndio maana tunaimba hatuna cha kumrudishia yeye kwa wema na fadhili aliyotufanyia kwenye maisha yetu. Uko hapa ungetamani kumrudishia Yesu, rudi kwake, kuite katika haya maombi maalum. Kama uko hapo unaweza kupita mbele kwa ajili ya maombi maalum ya kumkaribisha Yesu fanyike kwa Bwana na Mwokozi maisha yako. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya huyu mtu ambaye ameamua kusalimisha maisha yake. Ongeza makofi mengine kwa Yesu. Ongeza makofi mengine kwa Yesu.
Yes.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amina.
Ongeza makofi mengine kwa Yesu.
Amen. Nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi, nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Unaweza ukafuatisha maneno haya pamoja na mimi, wewe ulioko online ambaye umekubali kurudisha maisha yako kwa Yesu, na wewe ambaye uko hapa. Mimi nazungumza ni kelele za shangwe kwa mtu mmoja anaporudi kwa Yesu. Mungu aliandaa kongamano hili yamkini kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye anamhitaji na ana shauku pamoja na yeye. Hatuna raha nyingine zaidi ya watu wanapoamua kurudi kwa Yesu Kristo, kumkabidhi maisha yao kwa Yesu. Hongera dada yangu ambaye umeamua kumkaribisha Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hatujawahi kujutia sisi ambao tumeokoka. Hakuna raha kama kumfanya Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unaweza kufunika macho yako alafu kafuatisha haya maneno pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa gharama yako ya kufa msalabani kwa ajili yangu. Ulifufuka ili kutangaza uhuru kwenye maisha yangu. Ninakupokea na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa wokovu. Asante kwa wokovu. Tawala maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Kwa sala hiyo fupi umeshakuwa miongoni mwa watu wanaelekea mbinguni. Nisaidie kumpigia Yesu makofi wewe ambaye umesimama hapo.
Hallelujah, hallelujah.
Endelea kusimama hapo alafu niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya dada huyu na wengine yamkini wanaotufuatilia mahali popote pale ambao wameamua leo kuyakabidhi maisha yao kwako. Asante e Mungu kwa sababu umetupenda katika hali ya maisha yetu tulionayo. Na hakuna aliyewahi kuja kwako na akajuta, na akajuta, na akajuta, na akajuta. Asante kwa ajili ya mwanzo mpya ambao umeutangaza kwa dada huyo na kwa wengine wanaotufuatilia mahali ya Bwana. Neema yako, nguvu zako za Roho Mtakatifu zimsaidie ndani yake, ziingie ndani yake, zimsaidie katika hali ya kushinda uovu na dhambi kwenye maisha yake. Tunajua hatuwezi sisi wenyewe, tunasaidiwa na nguvu zako. Asante kwa hiyo nguvu iliyoko juu yake. Namtenga na kila vifungo vyote vya familia, namtenga na kila mikakati yote ambayo shetani yamkini ameipanga kwenye maisha yake. Haina nafasi. Tangu sasa, tangu wakati huu amefanyika kuwa kiumbe kipya. Na kama na kiumbe kipya, hakuna laana za ukoo zinazosimama kwake. Hakuna laana zozote zinazosimama kwake, kwa sababu kila aliyekupokea wewe ulimfanya kuwa kiumbe kipya, kipya, kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita na sasa yamekuwa mapya. Nami natangaza maisha mapya ndani ya dada huyu, ndani ya huyu mtu aliyekiri sala hii wakati huu. Natangaza maisha mapya, mwanzo mpya kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imekuwa.
Amen.
Ngela.
Hey, mimi nikurudishie Bwana
Nimrudishie nini Bwana Fadhili zako ulizonitendea.
Hey, mimi.
Mimi.
Oh Yesu.
Nikurudishie nini Bwana?
Oh my Lord.
Kwa wema na fadhili zako